You for bringing us together. Thank you for those of us who encountered this ministry many years ago. We also encountered your servant whom you gave this vision and this burden. And today we stand here, gathered because of the same vision. Thank you for the new ones, those who got to hear later, and they're here as well. We commit our time together in your hands and pray that, Lord, we will discern what the will of God is for this area, for this region, concerning this vision, concerning this burden, concerning this work, which we are all convinced it came from you and not from a man. And so again, Lord, have your way even in this session. In Jesus' name, amen. Amen. Tunaweza kuketi. Kwanza, ninaitwa Andrew Ng'ang'a. Nilikuwa ndiye official interpreter wa Irungu na nilitembea na yeye for 15 years, miaka 15. Tulianza na yeye nikiwa mwanafunzi, nilikuwa naenda shule hapa na kurudi na nilikuwa ninatoka shule nikiwa na kinyasa, naenda namtafsiria akihubiri nikiwa na kinyasa kinyasa ya shule. Sisi siku zetu tulienda shule na vinyasa. Yeah, high school ilikuwa kinyasa tu, so ningeenda ninamtafsiria tu nikiwa hivyo. So tukapelekana na yeye hivyo mpaka wakati ambapo yeye alimaliza kazi yake na akarudi kwa baba. Nimeoa mke anaitwa Winnie na nilimtoa hapa hapa Rongai. Winnie alikuwa ni mmoja katika Interdenom Fellowship pamoja na Reverend Gatata na wengine. Wakati huo walikuwa sio mapasta, ni miaka mingi imepita sasa. Lakini mke wangu alikuwa ni mwalimu. Sasa tulikuwa tunakuja mission nikitafsiria Reverend Irungu, Missionary Irungu wakati huo amealikwa na Interdenom Fellowship. Kuna dada mweupe alikuwa kwa mkutano. Sasa si mimi ni mtafsiri hapa na dada yuko huko kwa watu, naye anatoa unabii. Sasa nilikuwa nafungua macho naangalia ni nani huyo. Ikaenda hivyo hivyo, sasa ni mke wangu na tumeoana kwa miaka 25, kwa hivyo si miaka michache, actually ni 26 years sasa. Our first born yuko Nairobi College, our second born pia yuko Nairobi College, na tunamtumikia Mungu pamoja. So hiyo ni kunihusu mimi. I'm based in Nyeri. Hapo ndipo niko kutoka the year 2000. We are based in Nyeri. Nyeri siku hizi inajulikana kwa mambo mengi sana. Mojawapo ni hiyo, ndio headquarter ya mlima. Na iliguzwa sasa inatoa moshi kutoa moshi. Kuna wakati pia ilikuwa inajulikana eti wanawake wa kutoka mlima wanapiga waume zao. Mnakumbuka hiyo story? Mpaka nikienda kila mahali nilikuwa naulizwa unapigwa? Naambia hapana. Hapana. Ni wazuri sana. Ni wazuri. Ni kadhaa tu waliamua kudiscipline wazee wao kwa sababu ya kukunywa pombe sana, na hawakuwa na njia mzuri ya kuwa discipline. Sasa wakafanya jina ikawa mbaya kidogo, lakini tunamtumikia Mungu based in Nyeri. Hapo ndipo niko.
Sasa turudi kwa huduma ya Rhema ambayo ndio lakini tutaendelea kujuana ili tufikie kuanza maombi haya tena hapa. Tulianza last year. Nafikiri sio mwanzo wa last year, lakini baada ya miezi kadhaa imepita, March last year ndio tulianza maombi haya tena. Hebu nikuelezee vile ilifanyika. Baada ya mimi kutoka Nakuru, nilienda Nyeri the year 2000. Wakati huo mtumishi wa Mungu alikuwa bado yuko the year 2000, na ni yeye alinirelease akanituma niende Nyeri. Alirudi akafa 2001. So wakati aliponi release nikaenda Nyeri. Mimi nilikuwa Nyeri tu, hata baada ya kufa kwake niliendelea na huduma pale Nyeri na Mount Kenya region. Lakini katika kufanya kazi hii ya maombi tukawa tuna network na watumishi wengine wa Mungu katika taifa hili ambao pia wamebeba mzigo huo wa maombi. Of course mmoja wao ni Apostle Kimani William pamoja na wengine kama Apostle Subi, kuna Apostle Juma, tuko wengi, kuna Bishop Likavo pale Eldoret, tuko wengi, hatukuacha. So kukawa kuna hii Peace Caravan ambayo huwa inafanywa na maana tuna urafiki na Apostle Kimani tangu 2011 wakati tulikuja pamoja kwa ajili ya maombi, tulikuwa tunaita God Bless Kenya. Wangapi mnakumbuka hiyo? So hata baada ya hiyo, mara kwa mara huwa tunakuja pamoja kwa mambo ya kuombea taifa hili. Hata last week tumekuwa pamoja mahali tukiombea taifa hili. So katika hiyo Peace Caravan nikawa niko pia kwa huo msafara. Kufika Marigat, tuna wapendwa wengi ambao bado ni warema na wako pale Marigat, na huwa wanafanya monthly prayer rallies. Wao pia hawakuacha, waliendelea tu mpaka waleo tunapoongea. Sasa viongozi wakaniona, wakaja wakanisalimia, wakaniambia tafadhali, tungetaka kuketi na wewe tuongee kidogo. Tulipoketi waliniuliza swali moja, ulienda wapi? Nikamwambia niko hapa Nyeri tu. Wakasema hapana, tunataka urudi, tungetaka tufanye mikutano Marigat, maana sisi bado maono yale ya Rhema bado tumeyafanya nini, tumeyashika. Nikamwambia ni sawa, na tukaanza kufanya mipango. Ndipo tukapanga, tukawa na mkutano mkubwa pale Marigat. Wakati huo naye Naomi akawa yuko pale, yeye naye akasema Salgaa pia tuko, hata sisi tungetaka kuamka tena. Naye pia akawa hayuko peke yake, walikuwa na Pastor Joyce pamoja na Reverend Gatata. Nikaja tukawa na kikao na wao, tukajadiliana, tukasema huenda si wao peke yao, pengine kuna wengine kadhaa katika eneo hili ambao bado wana maono yale na wangetaka kufuatilia yale maono. Tunaweza kuanza tena, tunaweza kuanza hiyo mikutano tena, tunaweza kukumbushana tena na tuifanye pamoja. Na tukasema tuanze, na nikawahimiza nikawaambia, Nyeri ni mbali, lakini nitakuwa najitahidi niwezavyo, ninakuja pia wakati ninaweza. Na haikuwa rahisi na haijakuwa rahisi, lakini huwa ninajitahidi. Miezi kadhaa ninapotea pia, ninashindwa kwa sababu ya mikutano mingine mingi, lakini ninajaribu sana. Hata leo nimetoka mkutano pale Meru, tumetoka Meru leo asubuhi saa 11 ili tuweze kuwa hapa. Kwa nini? Tunadhamini haya maono kabisa. I believe in this vision 100%.
Na nayadhamini kabisa. Na hivyo basi nashukuru Bwana kwa sababu ya hawa watatu ambao ndio ni kama waliinua sauti ya kusema we can do it again. Hapo ndipo Reverend Gatata naye akakubali tutumie kanisa hili la Gospel Outreach kama venue ya kufanyia mikutano. Sasa hivyo ndivyo tulianza kufanya hiyo mikutano hapa tena. Lakini kila wakati nikawa ninawaambia ningependa kukutana na wachungaji ili tufanye recasting of the vision again. Tuweze kucast ama kushirikiana haya maono tena na wachungaji, kwa sababu wachungaji si ndio wanachunga washirika, na maono ya Rhema tunafikia nani? Washirika, na hatuna washirika wetu. Hatutaki tu kufikia washirika pasipo nani? Wachungaji wao. That has been our pattern kutoka kitambo. We always work with pastors and bishops. So ndio Reverend Gatata akaniahidi ya kwamba mwanzo wa mwaka huu kutakuwa na prayer, kutakuwa na breakfast na tutaita hawa wachungaji. Na nashukuru mliweza kuja, nami pia nimekuja. Lengo ni ili kushirikiana tena the vision hiyo ya Rhema, na kisha tuone vile we can strengthen this prayer work hapa Salgaa tena. Na nirudie maneno ya Reverend Mbugua, naye amesema ni return, restore. So nami naiweka rirema. Rirema. Niruhusu tu nitaje hayo maneno, nitataja our late founder kiasi, kwa sababu you cannot share the vision without mentioning him. Sawa sawa. Kuna mambo mawili ambayo Mungu alimwambia ambayo alishiriki nasi wakati ambapo alianza haya maono ama kazi hii. Na hayo ndiyo nataka kushiriki nasi kwa kifupi tu, alafu nitarudi nishirikiane kile ambacho nilikuwa nimepanga. Jambo la kwanza, kuna wakati alikuwa ameenda maombi kwa muda tu, na alipotoka kwa yale maombi akatuambia Mungu amempatia a vision, na katika hayo maono aliona mvua ambayo katika maono unajua mvua inakaa kama ni mvua ya kawaida, lakini Mungu akamsaidia kujua haikuwa tu mvua ya kawaida, lakini ilikuwa ni mvua ya revival. Na alikuwa anaona mtu yeyote ananyeshewa na hiyo mvua, maisha yake inabadilika kabisa. Hapo ndipo akasikia Bwana akimtuma na kumwambia, go prepare my people for revival. So mandate ya kwanza ambayo Mungu alipatia huyo mtumishi Irungu was to prepare our nation Kenya for revival. So aliondoka na hayo maono, na haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. He was that kind of a preacher, very bold, very bold, kwa sababu he had a very clear mandate from God to prepare the nation for revival. Wale mtakumbuka, most of the messages za mwanzo mwanzo, he preached a lot from the book of Joel. Joel, exposition ya kitabu cha Joel about the latter rain and the former rain. That was his message mwanzo mwanzo. And how that God is calling us to weep before the altar, between the altar and the porch. That was his major, major message. To call the church to prayer and fasting again. Why? For the rain. Prayer and fasting. Na angefundisha sana mambo ya uombezi, mambo ya kufunga, mambo ya kutarajia kwamba God will bring an awakening and a revival In this nation. So haikuchukua muda mrefu akaanza kuitwa in very many forums because of that message. And so he began to preach a lot in different churches. Ikatoka churches, ikaenda kwa conferences. Wakati huo kulikuwa na conferences za Morris Cerullo, he was a regular speaker there. Wakati huo kulikuwa na conference ile ilikuwa inafanywa pale na Apostle Jesse Karanja, he was a main speaker there. Kulikuwa na ile nyingine inafanyika Sogonoi na yes, Charles Irongo, he was also a main speaker. And then the many conferences, wakati wa Full Gospel, I think ndio ilikuwa inafanya largest conferences everywhere in this nation. So hizo zikawa ndizo platforms ambazo Mungu amempatia to bring that message, calling the church to prayer and fasting and sanctification for revival. But as he continued with that message, again God gave him the second mandate, where God showed him the harvest, mavuno yakiwa tayari, lakini watendakazi ni wachache. And God told him again to prepare workers or increase workers, laborers for the harvest. And so those also who remember him, he was so strong in teaching ya kwamba hakuna mtu aliokoka aketi tu kanisani. He was always calling people to action. You should know your gifts. You should know what God has called you to do. Rise up and do it. And of course, the first book he wrote and the only book he was able to write and print ilikuwa ni hiyo Knowing and Moving in Your Calling and Giftings. That was his first book that he wrote. Why? The purpose was to increase workers, to increase laborers. And he taught so much ya kwamba Mungu hakutuokoa tukae chini, alituokoa that we may be discipled to go back and do the work. And he was so strong on the missionary call of the church. Ya kwamba the church has a missionary call that we must fulfill, both in our nation and the nations of the world. So those were the two mandates. Let me state them again. One is a revival mandate, and the second one is a harvest mandate. God gave him those two mandates, and he carried those two mandates faithfully. I can say faithfully. And he did it under a lot of difficulties. But he was faithful in carrying those two mandates. So, hiyo impact kubwa tunasikia, it's very difficult to believe that he only did it for about 7 or 8 years. Less than 10 years. Less than 10 years. Because, I mean, he's talking about 1991, and we know he passed on 2001. Only 10 years. Saa zingine huwa najiangalia nasema, Bwana, sisi umetupatia miaka mingi, but our impact is so little. That man was genuinely called of God, anointed by God, with a very special mandate from heaven. Amen. That's why I say again, I believe in that vision 100%. It didn't come from him. It came from God. But he was a faithful vessel, a faithful servant who took that mandate very seriously. And he suffered. He suffered for that mandate. Because wakati huo, ministry to the body of Christ was not readily accepted. Today it's easy somebody to say he's called an apostle.
In those days, my friend, kusema wewe ni apostle, it was heretic. Ungepigwa kupigwa kabisa kabisa. So I still remember when he said God has called him to do missionary work. In many forums, people would ask him, "Missionary work? Tunajua missionaries wana ngozi nyeupe. I mean, are you a missionary? Na ngozi ni black." Can you imagine? That's how ignorant the church was those years. So it wasn't easy, even his own identity or even the burden that God had given to him. But he faithfully carried that mandate. So baada ya kufanya conference, kualikwa in conferences, in 1997, he began to organize his own conferences and his own meetings under now the umbrella of RHEMA as a ministry. Okay, that is 1997. And we started doing meetings at Lake Nakuru High School, and we had three kinds of conferences. The first one was a School of Ministry. That used to happen in April. Then in August, we had School of Leadership, Apostolic School of Leadership. And December, we used to have this the School of Intercession Prayer. Tulikuwa tunaita School of Prayer. So School of Ministry, Apostolic School of Leadership, and School of Prayer. And we did that the first year. But we discovered ya kwamba hii meeting ya April inakuwa swallowed up na burden ya prayer. So even meeting ya April ilirudi ikakaa kama pia bado ni nini? Ni ya School of Prayer. So tukabaki na hiyo School of Leadership na School of Prayer. And we continued doing those two conferences until when he rested. We were still doing those conferences. Actually, when he rested, we were organizing the Apostolic School of Leadership. Even the posters were out. Hata tulikuwa tuko tayari to do the conference. But let me just explain the growth of this burden and how it came to now what we are talking about here, because this is what we are calling now Prayer Embassy. Okay? Prayer Embassy. After kufanya conferences, the year 2000 was very special for us and for the nation of Kenya. By this time, Mungu alikuwa amempatia burden ya kuombea taifa. I want to be honest with you. All this time I'm with him, together with others. I was not the only one. But I was working as the administrator, together with others who were assisting around him. And tulipofanya conference ya 1999 pale Lake Nakuru, those of you who, how many used to attend those conferences? You can remember how prophetic they would be, especially the last day of the conference. Saturday, we were only doing two things: anointing service and sharing the Lord's table. That's what we used to do. That's how we used to conclude the conferences. But what used to happen is prophetic words would burst forth. By the way, I still have the recordings of all those prophecies. Wengine wenyu pia naona mlipatiwa ma prophetic words. Sijui kama bado mnakumbuka. Nitaenda kuangalia tena. So, 1999, God spoke and he said he has given Kenya 2 years to repent. Otherwise, there will be trouble ahead. Wale mnakumbuka wakati hiyo ndio tulikuwa tunajua KANU ilikuwa iondoke mamlakani na tulikuwa hatujui taifa inaenda aje from that point. We were all afraid because we had only known KANU, only one party. Now we didn't know kutakaa aje. But of course, many other forces wanted to come in. If you can remember, wakati hiyo ndio tulianza kuwa na shida ya Al-Shabaab na shida zingine, because many forces wanted to take advantage of that transition. So God spoke clearly and he said ya kwamba God has given hakuimaliza. He came back before it was over. And then he called me and those others tulikuwa naye in the office. Na akatuambia God told him to come back and we must organize a prayer week for the whole nation and call the whole nation for repentance. And he chose the week. He said June, the last week of June. That will be the week that will do that. But I can tell you again, tulibaki tumenyamaza wote kwa hiyo ofisi tukiangaliana. Because can you imagine calling the whole nation to repent? How do you do that? Utaanzia wapi? I mean, we were used to organizing conferences. Now he's talking about a nation. How do you call a nation to repent? Do you go to the media or where do you go? Utaanzia wapi? So ndio we brainstormed a bit and then we said, okay, let's write. I don't know whether I have a copy in this car. Ama tumeacha. I don't know. I saw it somewhere. We asked him, can you write what God has told you? And then we will add other prayer points and we put it into form of a booklet. So he wrote the burden. It's still there. He wrote it. And then we added prayer points za kuombea the nation na kurepent. And then we published a very small booklet. Ilikuwa inaitwa Repent Kenya 2000. How many remember that? Repent Kenya 2000. And then our strategy was we go to the 8 provinces of the nation. I was tasked to go to Western Province and Nyanza Province, meet with bishops and pastors, and give them the booklets. We didn't have a lot of resources. So with the little resources we had, we printed that booklet, and I remember carrying 2 cartons. Nikaingia matatu na box mbili. Moja ya kwenda wapi? Nyanza, na hiyo ingine ya wapi? Ya Western. I went to Nyanza and I was going to meet with bishops who had gathered for their own meeting. And I asked them if they can give me a few minutes to talk to them about this burden God wants the nation to repent. And they allowed me. So I shared the burden with them, and then I told them what is in the booklet, and the bishops were looking at me. Then nilipomaliza my presentation, one bishop asked me, young man, how old are you? Nikamwambia, of course I was very young. Kuna yule alisema nilikuwa youth. It's true. I was very young in the year 2000. I was just 1 year married. So I said, I'm not so old. Then he said, do you know even before you were born, we were still praying for this nation? And I believe it's God who gave me wisdom to answer. I told him, yes, sir. And maybe that's the reason God is sending to you, your grandchildren, to tell you, don't stop praying for this nation. And he told me, for that answer, give me the booklets. And he took the booklets. And we asked them to organize themselves to make sure that week they are repenting in Nyanza. Then I went to Western. Western, there was another organization that had brought together more than 200 pastors. We had a very big, good prayer meeting with them. After I shared with them the burden, they took it very seriously. Very seriously. We repented. We were on our knees. We were on the floor repenting in Western. He himself, he went to Nairobi to meet with the bishop in Nairobi. We had someone else who went to Central and Eastern and Northeastern.
So we did the mobilization, and those of you who remember, the place we were all gathering is at Full Gospel Church to pray. Then after that, God told him to repeat it again in the year 2001. Do it again. So we repeated it again in 2001. But this time we called it Repent Kenya, Reclaim Kenya. We still printed another small booklet. But this time, we said in April of that year, can we gather representatives, prayer coordinators from every district in this nation? So in April, we had a meeting we were calling Prayer Coordinator Summit. Those of you who can remember. And we had mobilized to bring people from almost every district. And they came. And that is where the vision of Prayer Embassy was shared. And what was the vision? It was from Chronicles chapter 17. It was what Jehoshaphat did. That Jehoshaphat, when he became king, he decided to strengthen himself. How? By focusing on cities and not just the whole nation. He focused on cities. And what did he do? He placed garrisons or trained soldiers in every city. Aliweka askari who are trained in every city. You can read that. The story of Jehoshaphat. He did two things. One, every city in Judah, there was a garrison. There was a trained army that was stationed there. The second thing he did, he sent teachers to teach in the cities. And that was the pattern that he shared. That the way to mobilize a nation to pray, the way to prepare a nation for revival, the strategy to prepare a nation for revival is not to focus on big conferences in one city, but it is to go to every city and every village and train intercessors there and position intercessors in every city. Make sure that in every city and village in the nation, there is a praying people, a people who are praying, a people who are trained. They are trained to pray. They are praying. So that prayer is not only happening during the conferences when we gather in the big towns, but even in the villages and the cities and the towns, there is continuous prayer that is happening, that is going on. There is continuous training that is going on to train who? People who can pray and who can fight. For us, the equivalent of soldiers is intercessors, trained intercessors. To make sure that there is a vibrant praying church in every locality in this nation. A vibrant praying church. Believers who are given to prayer, who understand prayer, who understand spiritual warfare, and who are able to get involved in active spiritual warfare. Focusing on what? Cities and villages. But the second thing is he sent teachers. So that became the second emphasis of the Prayer Embassy vision. It is to have places where continuous teaching of God's word will be happening. And who did he send to teach? He sent the priests and the Levites. What were they teaching? They were teaching about how to serve the Lord. They were teaching about worship. These are Levites. These are priests who have gone to teach people the word. Wameenda kufundisha watu neno. Wamepelekea watu kufundisha neno. So Mungu akawa katika hiyo pattern Ya Prayer Embassy kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kuna watu ambao wamefundishwa kuomba na kufanya vita vya kiroho katika kila mji katika taifa. Na hiyo ikawa ndio strategy ya kufikia taifa nzima. Amen. So hiyo ndio ilikuwa change kidogo, kando na nini na hii ya kuita watu kwa conferences. Sasa ikawa watu waende. And that was the purpose. Tukitrain our prayer coordinators, tufanye nini? Tuwatume warudi kwa their cities and villages to do two things. Train intercessors, fundisha waombezi, inueni waombezi, hakikisha continuous prayer is happening. But secondly, ensure the pure teaching of God's word is going on, kwa sababu watu wanahitaji kufundishwa neno. So those were the two mandates of Prayer Embassy vision. And then after that, God added a third thing. Those of you, wangapi mlikuwa kwa hiyo conference? Because it was also a very prophetic conference. Ya mwisho hiyo ya April 2001. Tukafanya kitu kinaitwa procession. Do you remember that? Procession. We didn't have much resources. Nakumbuka kulikuwa na ndugu mmoja akajitolea pickup yake baada ya mtumishi wa Mungu kutuambia Mungu ameagiza tufanye procession. Procession ni tutoke tutembee barabarani tukifanya maombi and calling people to repent. Ndugu mmoja akajitolea gari yake, alikuwa na pickup ile Datsun inaitwa Kagui yako Datsun 1200. That's the only vehicle we had. And then yake ilikuwa Peugeot. Yeah. Yes. We didn't have anything else. Na tukaweka speaker moja kubwa ya Kero, ile kubwa ikawekelewa juu ya nini. And I remember it is a brother called Humphrey ndio alikuwa hapo juu. Onzere akitangazia watu repent Kenya. Sasa nakumbuka tulianzia pale Patel Brotherhood. Let's thank God for all the experiences we've talked about that God allowed us to experience in Rhema under this mandate and grace. Let's thank Him kabisa, profusely. Thank Him for those experiences. But let's also tell Him, Lord, we want to receive fresh grace to seek you again, for new experiences, for greater experiences in you. Go ahead and pray for a few minutes. Oh, we thank you for Gilgal, Lord. Thank you for Bethel, oh Lord. Thank you for the encounters you have allowed us to experience over the years, oh Lord. Encounters that have shaped our lives, encounters that have changed our lives, encounters that have impacted our lives, encounters that have impacted our ministries. We are the way we are today because of those encounters, because of those encounters. So we thank you for our Bethels, oh Lord. We thank you for our Gilgals as a ministry, oh Lord. Kama huduma Bwana, tunasema asante kwa Betheli zetu, asante kwa Gilgal zetu, asante kwa visitations. Thank you for visitations in the past. Thank you for glorious visitations. Thank you for glorious visitations. Thank you, Lord. Oh, I praise you, Lord, for glorious visitations. Thank you for the prophetic words, prophetic encounters that we enjoyed, oh Lord. Thank you for the overwhelming measure of your presence that we enjoyed in the Rhema conferences, oh Lord. Thank you for the wonderful teachings of your word that we enjoyed in the Rhema conferences, the Rhema meetings. Thank you for the powerful teachings. Thank Thank you for the powerful revelations that you kept bringing to us year after year over those many years. Thank you for the gifts of the Holy Ghost that you released in our midst. We were ministered to word of knowledge, word of wisdom, prophecies. Thank you, Lord, for the divine manifestations of power and glory and grace. Thank you for the great Bethel experiences, great Gilgal experiences we've heard in the past. Thank you, Lord. We come again together as Salgaa Prayer Embassy to thank you, Lord. Thank you. It is you who did this. It is you who allowed us to experience these things. Si ni wewe Bwana ulitukubalia tukapata these experiences. It is your power. It is your grace. It is your mercy that helped us, oh Lord. Thank you, Lord, for revelation. Thank you, Lord, for the teaching grace. Thank you, Lord, for the revelation of your word. Oh, thank you for your is kidogo tu. Whether you look at what you find in the book of Acts ama in the revivals ambazo zimefanyika, there are about 5 things that are very important in every revival. And even the reason we say the church needs revival, it's because we have lost these 5 things. And I pray tukiziona, we conceive the burden again. Number 1 is sanctification. Sanctification. Every move of God, every revival required sanctification. Na nimesema nianze na hiyo kwa sababu that was the last call that God gave to his servant. The call was, repent Kenya. It was calling the nation to repentance. Actually, the other movement ambayo ilikuja with the same clarion call ya repentance, they were only taking it from there. That's what they found. Maybe you didn't know that. But that's what they found. But that was the call. So that call to sanctification, hakujawahi kuwa na revival ambayo Mungu hakuanza na kuita watu wake kujitakasa na kutubu. Why? Kwa sababu holiness is what the Holy Spirit was sent to help do. So tunapoongea kuhusu revival, si ni Roho Mtakatifu anafanya kazi. Na Roho anaitwa Roho Mtakatifu. Did you know the first work of the Holy Spirit in our lives is not even tongues? It is utakatifu. And that's why I'll tell you this. The real mark that somebody's life is full of the Holy Ghost ni nini? Utakatifu. That's what you should look for. Because the Bible says when he comes, wakati Roho atakapokuja, what will he do? He will convict you of. That is the first work he will do. Roho Mtakatifu akiingia, kazi ya kwanza atafanya nini? Atakushawishi kuhusu dhambi. Anaingiaga na tochi. Anaanza kukumulikia kabisa na kukuonesha hii si sawa, hii si sawa, hii si sawa. And that's why the real, real, real sign that the Holy Spirit is moving is holiness. Sanctification. Never mind that it's possible to say To talk about holiness without having it. Right? But what is holiness? Holiness, the simplest definition, holiness is obedience to God. Just that. Ni kutii Mungu. It's not the way you walk or the way you talk. It is being God's yes person. Let me ask you, because you are pastors, do you struggle with establishing holiness in the churches? Eh? Si hata tuliacha kutangaza watu. Maana utatangaza nani wache? Eh. Yeah, tuliacha kwa sababu uligundua wanajificha tu, si ati hawaifanyi, lakini wanafanya nini? They now know how to hide kuliko zamani. And let me tell you, nobody, hakuna mtu anaweza kufanya kanisa safi. Not even a pastor. You can't. No matter how much you teach about holiness. Haiwezi. Do you remember wakati Yesu alikuja kusafisha kanisa? Ni yeye peke yake alishika kiboko. Hakupatia wanafunzi ati Peter shika, Thomas shika, kila mtu kiboko, tuingie tusafishe kanisa. Kwa nini? Kazi ya kusafisha kanisa ni nani anaiweza? Mwenye kanisa peke yake. And that is the number one thing about revival. Ya kwamba when there is a genuine revival, there is a cleansing that comes upon the church again. Sanctification. So kile tunajaribu kufanya wenyewe kinafanyika kwa wepesi wakati ambapo Roho Mtakatifu ameshuka in revival. People are convicted of their sins. Watu huanza kukiri dhambi zao moja kwa mwingine. Si mnakumbuka East African Revival? Watu walikuwa wanatafutana. Hata ungekosewa na mtu ama ukosee mtu, hungelala. Conviction, hungelala mpaka utafute yule ulikosea umwambie, na si makosa kubwa, pengine ulimdanganya tu. Leo hata kudanganya ni makosa kweli? Hiyo watu walisahau zamani. Makosa sasa tunatafutaga zile kubwa kubwa. But vitu vidogo, kanisa tumepoteza utakaso na hatuna njia ya kuirudisha. That's why we need revival. Amen. How does God bring it back? Huwa anairudisha kupitia kitu kinaitwa baptism of fire. Remember, Biblia inasema tutajazwa na Roho Mtakatifu na nini? Na moto. Many times huwa tunaongea tu kuhusu baptism of the Holy Spirit, lakini inasema he will baptize you with the Holy Spirit and with what? Fire. What is the work of fire? Cleansing. Inachoma na kusafisha. That is the work of the Holy Spirit. So in prayer for revival, the first thing we want to see restored is sanctification through the baptism of fire. Na ndipo utasikia stories za revival zote, fire was present. Hata wanafunzi in the upper room, fire was present. And in every revival, fire was present. Hebu inua mkono mmoja, sema, Oh Lord, turejeshe moto wa Roho Mtakatifu. We need the fire back. Preachers, we need the fire. Even in preaching, we need the fire. In prayer, we need the fire. Kuhubiri ukiwa na moto ni tofauti na kuhubiri ukiwa baridi. You will still preach, lakini hata wewe unajua yenyewe niko kuna ka baridi mahali. Wahubiri wenzangu, kuhubiri si ni rahisi ukiwa na moto. Ukiwa huna moto, gumu. We need the fire back. Number 2, it is travailing prayer. Travailing prayer. Kanisa tumepoteza aina ya maombi ambayo inaitwa Travailing prayer. Kumbuka hatujaacha kuomba. Every church prays. Kabla ya kuanza ibada, si huwa kunaombwa maombi ya kufungua ibada. Alafu kuna maombi ya kuombea mhubiri akikuja kuleta neno. Alafu kuna maombi ya kufunga ibada. We still pray. Kabla hujaenda safari, si huwa unaomba? Kabla ya kukula, si huwa unaomba? We still pray. What has changed is the kind of prayer that brings revival ndio imekwisha. Hiyo maombi ya kuombea chakula haiwezi lete revival. Maombi ya kufungua ibada, Baba, tumekuja pamoja, tunaweka ibada kwa mikono yako, hiyo iletagi revival. Si tunajua hivyo? Na maombi ya safari, hii gari imeundwa na mikono ya wanadamu, Bwana, tuma malaika wanne, wawili mbele, wawili nyuma, Bwana wewe mwenyewe kuwa dereva. Hiyo ni maombi imejaa uoga na self nini? Self preservation. Hiyo si ile inaleta revival. The kind of prayer ambayo inaleta revival ni ile inaitwa travailing prayer. Travailing prayer inafananishwa na maombi, na mama akijifungua, maana she's pregnant, ana ule uchungu wa kujifungua. Na hiyo ndio aina ya maombi Yesu aliomba mara nyingi. Ukisoma Hebrews chapter 5 verse 7 inasema Yesu katika siku za uhai wake aliomba aje? Kwa kuugua na kilio. Jesus, your Lord, my Lord. Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi ya dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maombi inaleta revival ni hii ambayo iko na nini? Machozi mengi. Lakini tukubaliane, maombi ya machozi sio ilikwisha. Sio ilikwisha. Huwa tunaomba ya chakula, unaweza lia, unaweza omba mpaka ulie. Ya kufungua ibada unaweza omba mpaka ilie. Yesu hiyo ndio aliomba. Then tunamuona pia Gethsemane, ameenda ameomba. Maandiko inasema aliomba mpaka akasweat. We nikuulize, hiyo ni maombi aina gani yenye mtu anaomba mpaka ana sweat? So unaona mtu kuna vile he is desperate for God mpaka anatoa jasho, ati matone ya jasho yalidondoka kama matone ya damu in Gethsemane. Huyo ni Yesu akiomba. Miwa ninaona, ningependa sana kuona Yesu akiomba. Mi naona alikuwa anaomba tofauti sana na vile maombi yetu yako. His prayer was real, an event, something to watch. Something to watch Jesus in prayer. No wonder the disciples walifuata. Ni travailing prayer ni maombi pia ile Elijah aliomba akiwa on Mount Carmel ya kurudisha mvua. Ni ile alipiga magoti akaweka kichwa chini na akaomba mara 7 akiombea jambo moja. Rain, oh God, rain. These people have repented. Oh God, you said in your word, watu wakitubu utawarudishia mvua. Oh Lord, restore rain, bring rain. Alafu anaambia mwenzake, hebu enda uangalie. Na unaona yule anatumwa kuangalia haombi. Travailing prayer is personal. Usiangoje kutiwa moyo na mtu. Kuna wengine wanakaa hapo kukuangalia wakisema, na leo ameomba, na leo mama nani amelia, amelilia Mungu, leo amekamatwa na roho kweli. Wao wana shughuli, hawaombi. Usiwahi vunjwa moyo na watu ambao hawaombi, and they will always be there. Wewe usivunjwe moyo, you just pray. I love Elijah anaomba na anamwambia kwanza, anaambia huyo mwenye aombi, enda uangalie kama kuna kitu. Na you can imagine hiyo jibu ilikuwa inarudi aje. Omba omba tena, hakuna kitu.
Hiyo maombi hakuna kitu inafanya. And many people who don't pray always criticize people who pray. They feel like tunachoka bure, tunafanya kazi ya bure ambayo haina nini? Haina matokeo. We have lost travailing prayer. But this is the prayer that brings revival. So tunapoongea kuhusu training intercessors, we want to pray, we will take prayer from the level iko saizi. So hatusemi watu hawaombi, watu wanaomba, lakini ni aina ya maombi ya kuleta provision na ile tunaita comfort zone. Ni maombi ya comfort zone, ile ambayo nilikuwa nataka kusema, wacha tu niseme, ile maombi ambayo hata demons wenyewe hawaiogopi sana. Unajua kuna maombi hata mapepo ikiona unaenda kuomba inaambianaga tungoje tusikie vile ataomba kwanza. Zikisikia ni ile ya chakula na ile ya nini zinasema kumbe si kitu serious, tulikuwa tayari kutoroka, kumbe si serious, wacha tukae. Lakini kuna maombi unaweza omba mapepo iambiane, ai, hapa hatutakikani kweli. Amen. May God restore travailing prayer in the church. Ile kuomba na kuugua because you want to see God move again. We need that prayer restored. Hiyo ndio maombi ambayo, so in praying or training intercessors, we want to see that restored. Number 3, evangelism. Evangelism. There has never been revival without people who went out and began to preach the word. Waliomba in the upper room na moto ukashuka. Lakini ile moto ilishuka in the upper room, ingekaa upper room. Kile kilitoa moto upper room ikaingia Jerusalem yote is not the coming of the fire. It is the spreading of the fire through evangelism. Uinjilisti ndio ina spread moto. Na hii tushike sana because we have wasted moves of God in the past for lack of what? Evangelism. Mungu anaweza shuka kanisani kwa nguvu sana, lakini kile kitafanya Salgaa ibadilishwe sio kile Mungu amefanya kanisani, ni wakati baada ya Mungu ameshuka tutoke tuende Salgaa, masokoni, mitaani, kwa streets, kila mahali, and we take the fire there. That's why utagundua after the upper room experience, the next thing tunaambiwa quickly ni nini? Peter stood up to preach. Why? People were in confusion about kile kinaendelea. Dunia haijui hata move ya Mungu anaweza kuita move ingine. Wanaweza anza kusema hiyo ni ulevi. Peter akasema hii si ulevi, wacheni niwaambie hii ni nini. He began to preach. And then do you know the first ministry that the Holy Ghost emphasized was the gift of the evangelist? Acts chapter 8. Biblia inasema, and Philip the evangelist. Inamuita mpaka by his title, kuonesha it was a distinct ministry, the evangelist. Ukisoma revival zile zilifanyika Britain, na ni nyingi, over 4,000, na zile zilifanyika Marekani, zote utasikia evangelists like John Wesley, George Whitefield, Billy Graham, Reinhard Bonnke. I mean, every move of God, there will always be what? A fiery evangelist. But in our days, tuseme ukweli, huduma ya mwinjilisti iko bado? Hata wainjilisti waliachana nayo. Wamesettle in churches as pastors, or they are doing something different. Even evangelists. Unajua kuna mchungaji anaweza simama ahubiri na mara moja useme huyu mtu ni mwinjilisti. Wangapi ushawahi sikia pastor akihubiri ukasema huyu ni mwinjilisti? Si ndio?
Na si mbaya hata akikuwa pastor, lakini akumbushwe do the work of what? Si ndivyo Timotheo aliambiwa? Timotheo aliambiwa do the work of an evangelist. And he was a pastor. Meaning what? The work of an evangelist is necessary, even where we have pastors. It is necessary and distinct. Anaambiwa do the work of an evangelist. May the pastors begin to do the work of an evangelist again. Go out and take the fire. Lakini naelewa wengi tuliachana nayo kwa sababu ya failure. Si ndio? Ulitoka nje ukahubiri, hakuna watu wanaokoka. Ukaenda tena ukahubiri, watu waokoki. Ukasema wacha nikae na washirika wale washaokoka. Hii mambo ya wacha nikae mahali Mungu ana move huko nje. Ni kuumia bure. Don't be discouraged. May the Lord encourage you. That's why we are praying for revival. Because kuna vitu tumepoteza kama kanisa. Tumepoteza sanctification, tumepoteza travailing prayer, na tumepoteza uinjilisti. May the evangelists come back. May God stir up evangelists again. That one day we'll begin to hear masokoni huku makelele ya wainjilisti wakihubiri. Na si kuhubiri tu, but there is a fire of God. I have tested this myself. Wherever there is a move of God, many evangelists arise. But when there is the move of God ime dissipate, imekosa nguvu, wainjilisti hawawezi enda nje. Because kuenda nje ni warfare. Na kuenda nje bila fire, sasa pepo ikimanifest utafanya nini nayo? Si ni kung'ang'ana nayo? Mtasumbuana the whole day. Munasumbuana na demon the whole day. Ndio maana inatakana unaenda ukiwa na fire. Ndio pepo ikiamua kumanifest, unaiambia come out na inatii. Si ile ya kusema itaenda pole pole, ni hapo hapo come out na inatoka. Because it is confrontation. Every time you go out, you've declared war. You've declared battle. May the Lord restore the ministry of the evangelist. Can you see the connection of evangelist and revival? Okay. Number four. Number four is the youth. Every move of God began amongst young people. So the older people here, we thank God for you, but very rarely a move of God began with older people. Is that discouraging or encouraging? Let me tell you, your role as an older person is to begin to pray for younger people. Really. Listen to what I'm telling you. Older people, begin to pray for younger people. Check in the Bible. All the disciples of Jesus were young. Wote, hata Yesu mwenyewe alikuwa young. He died at 33. He was young. Unaonaje? Wote, wote they were young. So Jesus picked the younger generation. Do you know all these people we read about God used in revival? They were young. Billy Graham was a young man akianza. T.L. Osborn was young akianza. Young man. Who else do you know? Bonnke, 11 years old. Mungu alimkuta huko 11 years old. Morris Cerullo, 9 years old. Akianza. So it seems to me that even when God wants to bring a move of God, he goes where? To the Sunday school. He goes to the youth church. So pastors, chungana na youth church na Sunday school. That's where God is going. Hapo ndio anaenda. Hapo hapo ndio anaenda. Hii revival tunasoma sana ambayo inaitwa Welsh Revival, ambayo ilianzishwa na mtu ambaye anaitwa Evan Roberts. Evan Roberts was 24. He was a young man. David Brainerd was 25.
He was a young man. Hebu nitajie and I'll show you. All of them were young people in their 20s. In their 20s, especially in their 20s, and some in their 30s. Those of us who have walked with God for many years, even though God is unlimited, He is God, He can do what He wants. I'm only saying the pattern has been, He always goes for the younger people. And I think there are two reasons. Number one, revival is hard work. Revival is hard work. Kuna level ya upako Mungu akikupatia, huwezi kuwa na time ya kukula, time ya kulala, because you need to pray for the sick, to cast out demons and to be in meetings. Tunasikia wengine wao walikuwa wanahubiri 6 times a day, 7 times a day. My friend, that takes a lot of energy. Wakati you are advanced in age, utawezana na hiyo kweli? So utakuwa unahubiri sermon moja, unaitisha maji, unasema ile maji yangu iko wapi? Piga maji. And then it requires a lot of fastings and prayers. Yeah? Na si unajua kuna umri ukifika hata fasting ni neema. Yeah. Hata fasting wezani nayo sana kwa sababu ya kasukari. Eh? Yes, wezani nayo sana. You have to keep eating something. Na umeruhusiwa. Actually, priests were supposed to retire at age 55. Read in the Bible, from 50, priests were retired. And the reason was, kazi ya kuchinja wale wanyama was hard work. Hard work. So, kukamata ndurume na kuiangusha chini na kukata, it requires some energy. So, it requires lots of fasting. And have you discovered an older person who fast for a long time, you reduce a lot of weight. Kuregain weight takes a lot of time. Na inaweza shindikana. How about young people? Anapiga 21 days. Anaenda hivi. Mpatie wiki moja ya kukula. Na hata hakuli vitu vya maana, anakulanisha mavitu huku kwa barabara. Weight imerudi pale ilikuwa. And that's why you young people who are in this meeting, if you are anywhere below 35, please, ni wewe tunazungumzia. Jipeane kwa fastings, jipeane kwa keshas. Bring that energy into the labors of revival. Sawa sawa, we need you. God needs you and we are calling you. The elders did that. Wazee wetu walifanya hivyo miaka hiyo. They fasted, they prayed. Now they can inspire the younger. Please, the older ones, let us inspire the younger people. Because if we lose the young people from the church, we are creating a generational gap as far as revival is concerned. Na hiyo ndio imefanyika Marekani na kwingine. They lost an entire generation. And even today in the church, nataka tuangalie, I know I'm talking to leaders, fanya your own statistic. Kuna age group haiko kanisani. There is an age we almost lost. We thank God for the 20s, wale wa 20s na nini, but hao wa 30s, wengi wao they are not in church. We must go for young people again. Amen. Church, you're strong. Thank you, sir. Because young means strength. Ni strength. You can preach more, you can fast more, you can pray more, you can kesha more, you can do all that. And so the church needs to invest in its youth and the Sunday school. Youth and the Sunday school. Why? Even God knows. We angalia advertisement zote zile zinafanywa na makampuni. Do they use old people? Hata pombe, zamani walikuwa wanatumia wazee. Leo wanatumia nani? Because wamegundua that is where the market is for their product. Yes, they want to sell to that group.
That's why wanatumia hiyo group kwa matangazo ya Blue Band ya nini ni hawa. Church, we must also know even in revival, it is still the youth. Amen. And who doesn't know what Gen Z can do in this nation? Who doesn't know? Eh? Yeah, we now know. We have felt them. We have felt them. May we feel them also in the gospel. Wakisukuma injili, wakitumia social platforms and all the other platforms. Amen. And the last one is testimonies. Kanisa tumepoteza ushuhuda. Every revival was spread using what? Testimonies of what God is doing. But today, do we still have testimonies? In many churches hakuna, zilikwisha. Hata patia watu nafasi ya ushuhuda, utaona amekuja kusomea watu scripture. That's a teaching, it's not a testimony. Hata walisahau testimony ni nini. Ati wapendwa, nilikuwa nikisoma Biblia. No, that's a teaching. That's an exhortation. It's not a testimony. Testimony ni ukikuja kutuambia what the Lord has done for you. Bwana amefanya nini, itutie moyo and it to encourage. So revival zote, ungesikia revival imefanyika London, ilikuwa inaingia Marekani through testimonies. People would go and say, we were in this meeting and the Holy Spirit came. Mimi nilikuwa mlevi na Roho Mtakatifu akaja juu yangu. I was convicted. Nikajikuta nimemlilia Kristo, na kutoka siku hiyo nguvu ya pombe ikakwisha. I no longer drink. Now that's a testimony. Nilikuwa hivi, lakini nguvu za Mungu zimenifanyia hivi. That's a testimony. You know the meaning of the word testimony? Testimony means do it again, O Lord. Do it again, O Lord. Itende tena Bwana. But what we have in the church today is exhortations. Scripture. Na saa zingine mwingine anatafuta andiko ya kugonga mwingine, si ndio? Saa ya ushuhuda. Unasema huyu ndugu tutapambana naye saa ya ushuhuda. So ikifika saa ya ushuhuda unasema nina ushuhuda, mtu anatokea hapa. Anasema wapendwa, leo nikiomba Bwana alinifunulia. Kumbe ile scripture inatafutwa ni mawe, iko mtu analengwa. Alafu nasikia anasema kuna watu wengine hapa na Bwana anasema hiyo neno ni yako. Ukisikiliza huyu mtu unaona amejaa vita, lakini alikuja kutoa nini? Tulisahau ushuhuda. Hatuna. And yet testimonies ndizo zina spread God's moves. You know there is a move of God when testimonies increase. Na testimonies ni nini? It is what God is doing amongst his people. The activity of God katikati ya watu wake. That is what is called testimony. Na hiyo ndio ina spread revival na moto wa revival. So can I say again, we have a reason to pray for revival. We have a reason to call on the name of the Lord. We have lost this. How many agree with me hizi vitu wenyewe zimepotea? Especially nimetaja hivyo maana najua most of us here, when I look at your age, you know we experienced these things. We know what a testimony is. We know what travailing prayer is. We know all these things. But today, we know they are not there. They are not there. But you know what? We serve a God who loves to revive his people. May the Lord revive us again. So I want to stop there and say we want to re-rhema again in Salgaa. And probably we should organize now official relaunching of RHEMA Salgaa. Rhema Prayer Embassy ya Salgaa, where you will invite friends. Now pastors, mumesikia, you can go mobilize, bring members, tujaze hapa mahali, tukuje to worship, to worship tu. Hata tujiambie hiyo siku yote, 3 hours of worship. And then after that we dedicate the Rhema Prayer Embassy in an atmosphere. We create an atmosphere for God to move in our midst. And we dedicate it. And we say we have relaunched. Amen. So I want to stop there. Can I just ask us to rise and we make 2 prayers and then nitarudisha mkutano kwa viongozi. Again, thank you so much, Reverend Gatata, for allowing us to use this facility and for maintaining that travail